Yo, of course, shout out kama people, shout out kwa wewe ambaye umechukua time yako kuweza kuwa karibu na Chris Media 24 na kuichagua kama platform yako ya kwanza kabisa kuweza kupata info za kiburudani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. E bana, story kubwa leo bana ni kuhusiana na uwepo wa Diamond Platnumz kwenye game ya Bongo Flava. Umekuwa na umuhimu gani kwa wasanii wengine kuweza kufanya vizuri? Leo nitakusogezea uwepo wa msanii huyo kwenye game ya Bongo Flava. Sasa nyuma ya kelele nyingi sana ambapo Mbosso na Zuchu nani amefanya vizuri kwenye matamasha ya Simba Day au Yanga Day kwa kufanya mapinduzi makubwa katika muziki wa Bongo Flava. Sasa ukiongelea hayo yote huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz, moja ya shujaa ambaye amefanya vizuri kinoma, na sasa na mwalimu ambaye alimtoa mwanafunzi wa form 4D au mwanafunzi wa chuo kwa sapu nyingi na akili zaidi akaja kuvaa. So by the way, huwezi kumwachia msanii Diamond ambaye amemtoa msanii Mbosso, lakini pia amemtoa msanii anaitwa Zuchu, na leo hii wapo kwenye competition wanagombana, wana compete wao kwa wao kama familia. Sasa ikumbukwe Tanzania kuna lebo nyingi kama Kings Music, Konde Music na vinginezo kibao, na tayari zimekuwa zikimiliki baadhi ya wasanii, lakini hatujaweza kuona wakiwa wanapewa heshima au kule wanayoistahili kwenye game ya Bongo Flava. Otherwise wamekuwa wakitazamwa zaidi WCB kwa kuwa na nafasi kubwa kwenye muziki Tanzania. Sasa kitendo cha Mbosso na Zuchu kuweza kushindanishwa kwenye matamasha haya mawili, hii inaonyesha matunda ambayo Diamond Platnumz ameyaweka au ameyatengeneza kwenye muziki huu, ambapo familia inakuwa ina fight kwao kwa wao. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Na enjoy, keep enjoy. We.